Sasa serikali inakwenda kufanya nini katika kutatua changamoto hizi na vile vile kusaidia uendeshaji wa refinery hii? Ya kwanza, tumeunda timu ya wataalamu ambayo tumewapa siku 5 ikihusisha wataalamu kutoka Wizara ya Madini, vile vile BOT, lakini pia wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, lakini pamoja na wenye refinery watakupa taarifa. Lengo letu ni kuja na mapendekezo ya pamoja ya namna ya kushughulikia changamoto hii na tukubaliane utaratibu wa kuufuata, na nimewaambia zisizidi siku 5. Ni siku 5 kuanzia tarehe ya leo, Katibu Mkuu. Kamati hii iwe imeshaanza kazi na kuletea mapendekezo, mimi nitafanya maamuzi. Nitafanya maamuzi baada ya mapendekezo yenu ili tuweze kusaidia sasa uwekezaji mkubwa usipotee. Lakini pia nikupongeze kwa maana refinery hii ina uwezo mkubwa wa usafishaji wa dhahabu kilo 600 kwa siku, ni uwezo mkubwa, na hivyo unahitaji feedstock kubwa ili pia iweze kuthibitisha na kukupa uhalali wa kuweza kupata accreditation ya LBMA. Kwa wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba kwa nafasi yetu kupitia sera na sheria tutimize wajibu wetu ili mwisho wa siku basi yale malengo makuu yaliyowekwa ya eneo hilo la refinery yaweze kufikiwa.